Being a village elder sasa inaenda kuwa full-time career.
We, rais wetu amesema every village elders kuanzia hii mwezi hii wanalipwa 3,000 3,000. Mbesha shigana 3.
Hapa tuko na village elders 10,000 leo, lakini tuko na village elders Kenya 106,000 ambao wanafanya kazi ile nyinyi mnafanya. Mumekuja hapa kwa niaba yao, na mimi ningependa kusema mambo matano kuhusu village elders. Nataka mnisikize kwa makini.
I am not a madman.
Jambo la kwanza, tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training kila mmoja wenu. Tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi. Shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder.
Anasema every village elder angoje 3,000 kwa akaunti yake.
Jana ameita wazee ati hao elders, kila mtu amepatiwa 3,000 jana. Wamedanganywa, mtapata smartphone na nini na nini. Vile alidanganya machifu watapewa tablet. Machifu wa gari wanangoja. Sasa ameita wazee, sema kila mzee atapata smartphone. Sasa kila mzee amepewa 3000. So asubuhi wazee wamenitafuta, wakaniuliza, hata tukipewa 3,000 tutaenda kupindua nani? Na sisi wenyewe hatutaki yeye. Ile wazee waliitwa kule, wanasema SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika, mtoto yangu ya university ako nyumbani, mimi ananipatia 3,000 ati nikamtetee, na mimi mwenyewe simuta. Sasa so nikauliza hao, mkiwa huko mlikuwa mnaongea namna gani? Wanasema alikuwa akiwa pale mbele tunanong'onezana hapa, tutafanya kiolokalao. Ile wazee jana huko chini wanasema tutafanya kill. Na hii mambo ya Ol Kalou ni mzuri because imeenda mpaka magharibi, mpaka Nyanza, kila mtu anasema kwetu ni Ol Kalou. So hiyo wazee wote umeona jana Ruto, hiyo pesa umepoteza.
After President William Samoei Ruto yesterday alipromise elders that anaenda kuwapatia 3,000 Kenya shillings stipend monthly, anaenda kuwapatia smartphone, na hiyo smartphone wanafaa kutumia kureport incidences within the community, anaenda kuwapatia SHA coverage for them and their family members, bibi, watoto, and wanaenda kupatiwa training. And I'm like, what do you mean that now being a village elder is going out to be almost like a security thing going on, bana? Make it make sense. Remember, this is the very same individual ali promise ma chiefs watapatiwa ma iPad in 6 months. Wapi hizo? Show me one chief mwenye ako na iPad bana. Make it make sense bana. Promises after promises after promises. Tuko campaign season bana. Do you genuinely believe that all this thing is going to happen? Our villagers come out, they're clapping, they're clapping, oh, they're clapping. I'm like, really? Do you genuinely believe President William Ruto is going to fulfill any of that promises for village elders?
Kuanzia hii mwezi itaingia kwa account.
Mbeca cigana? Ithatu. Ni noma, ni hatari, ni danger, guys. Hey.
Zakayo the tax collector. Sasa tena amekuja akisema ati kila elder wa vijiji watakuwa wanapatiwa 3,000 kwa mwezi. Sikia.
Kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi.
Jesus.
Shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder.
Hizi uongo tumekuzoea nazo hizi, hautakuja kutudanganya. Sisi sasa tumeshakujua. Sisi sio kuku tunarushia mahindi venye unataka sasa. Ati venye unasema ati wewe wacha wewe, gasi ya 300 iko wapi? Laptop za wazee wa vijiji ziko wapi? Mashini ya chapati iko wapi? Na utuambie ni mama mgani amesaidika na mtu wa bodaboda mwenye amesaidika mwenye ulikuwa unatuongelelea. Wewe 2027 kazi imebaki ni ya kukutuma nyumbani wewe. Takutupima ba.
William Ruto, William, I know you have changed strategy. I know Gen Zs wamekulemea Kenya mzima. Hakuna Gen Z wengi wanakutaka. Hakuna wenye unaona hapa wanazungumza kuhusu William Ruto ni wale wenye wamelipwa pesa, and they are very few, very minute. Ruto has known that. That's why you have quickly ran to village elders because they don't have smartphones, because they don't have proper information about Kenya. They are not updated where the country is now and where it is going. You have gone to compromise them or to interfere with their thinking. Let me tell you, I'm rallying a call. I'm calling all the Gen Zs, patriots and the good people of Kenya. Mimi kama Enruche, take 1 minute. Call those elders who came to Nairobi State House to collect money or to listen to Ruto. It is politically well, it is constitutional for us to inform the country. It is given to express ourselves and tell our parents, our grandfather, mothers, wote, that them receiving pesa kutoka kwa William pale State House at times ni haki yao, na kwenda State House ni haki ya kila mtu, si ati ni favor, sababu that is a public office. You should inform them like that. Number two, amewaahidi shilingi 3,000 kila baada ya mwezi. Hiyo ni kitu Ruto ako na uwezo ya kusustain between now and 12 months. Mnielewe, alipiga hesabu wakati aliongea hiyo kitu. And at a time like now, such things, such goodies will be available. Tell them Kenya is on a mission of bringing reforms, changes, na tumulike the future. Why I'm saying that is Sifuna amechukua part of Gen Zs. Ruto has known that. Matiang'i ako na ma Gen Zs wengi sana. Ruto knows that. Gachagua ako na Gen Zs, Kalonzo vile vile. That is the truth of the matter. Ruto ako na 0.0009% of Gen Zs. Get what I'm saying? So, focus yake, that's why nimesema amebadilisha strategy. Na mimi niko rada yake. That's why anaitwa Nrucha. Ameenda kutafuta wazazi wetu huko kwa mavillage because hawana smartphones, hawana clue about anything. Nataka niwaambie wananchi, take your time. Your 1 minute, 2 minutes, call your grandfather, your grandmother. Mwambie ile pesa mlipewa ni haki yenu. Ile ni pesa ya taxpayers. Hiyo pesa mmepewa itaninyima nafasi ya kuwa daktari, itaninyima nafasi ya kuwa mwalimu, itaninyima nafasi ya kuwa clerk, ya kuwa accountant, ya kuwa secretary, ya kuwa manager. Tell them like that. Many of those elders wako na watoto hawajapata ajira, wako na watoto hawana kazi. Wengi wao wamekopa maloan kwa mabank, kwa chama, kwa social organizations, kupeleka watoto wao from grade 1 to university. Wengine wako na stress, Anaweza kufa kabla mtoto wake apata ajira, hajaweka watoto wao venye wanastahili kuwa. I'm telling you the true research from the ground. Badala hao wazee wangekaa kudiscuss matters of unemployment crisis in the country for their children, wameenda pale kupokea 3000. Mnaenda kuahidiwa. Hiyo ni corruption, that is bribery. You are being compromised. Ndio msifocus. So wazee, nikianzia babangu mahali uko we mzee na madhe uko nyumbani na grandfather na mother, my uncles, I'm telling you, focus. Mtanyima vijana wenyu nafasi ya ajira. Umefundisha mtoto, umempeleka, badala uende kulia jinsi mtoto wako anapata kazi, ajira, unaenda kuconcentrate jinsi ya kupokea 3000 bribery. Furahia mlipata hiyo pesa, furahia mtaendelea kupata hapo, but mchunge sana, msiharibu future ya watoto wenyu Kenya hii. There is a revolution in the country that is bringing change once and for all in Kenya. So parents, don't be part of these setbacks of dragging the country behind. Focus, tuende mbele. Lastly, and this is important now, elders, village elders, msiende kupingana na ma-Gen Zs. Gen Z wakija wakisema mwelekeo ni huu, msipingane na hao watoto. Wao ndio wanateseka, wao ndio wako na shida. Nyinyi mko katika nyakati za mwisho mwisho za hii dunia, lakini wao ndio wanaanza maisha. Muwasikize, muwakubalie jinsi wanataka kuleta mabadiliko kwa taifa letu la Kenya. So don't even guide them on that. Politically, you can't guide them. Give them the wisdom you want to give. But politically, allow them guide you. Because they know the country, wanaelewa katiba, wanajua what is their right and what is not their right. Nyinyi mnaweza kuwa manipulated na mkubali kwa hiyo maneno. So Kenyans, share this clip. Make sure I'm rallying the country to tell the village elders wote wasikuwe the reason watoto wao watanyimwa kazi Kenya hii sababu ya shilingi 3,000. Hiyo pesa sababu mlikuwa mmeahidiwa, nyinyi pokeeni pesa, lakini mjue hatuko kwa Ruto, msikuwe kwa Ruto. Tutakuwa mahali the country is head the right trajectory, the right way to move forward. Someone who can balance things for the country, you can get job out of merit, professionalism inakuwa the key thing. Lakini mkianza kucompromise wazee sababu hawajui, hiyo sitakubali mimi kama Enruche na Wakenya wengi who subscribe to my thinking. Thank you very much, guys. Share this clip and follow Enruche back for more episodes. Enruche.
President William Ruto anaona Wakenya ni wajinga sana. President William Ruto anaona Wakenya ni watu wa kusahau haraka sana. Wasee, all school buses in Siaya County, all public school buses were ordered by the Ministry of Education in collaboration with the Ministry of Interior and National Coordination to ferry our grandparents, wale wanajiita village elders. So many of them from almost each and every ward, each and every village in Siaya County to State House Nairobi. Sasa juzi wakatravel the whole night, wakafika State House jana saa 11 asubuhi kama wameenda State House. It happened the people who were invited there are the so-called nyumba kumi elders, wale wanasaidiana na machief. Across the country, William Ruto alikuwa ameita a total of 106,000 village elders na wakapelekwa State House, wakakaribishwa vizuri, wakakula vizuri, wakakunywa vizuri, na after mkutano imeisha, kila mmoja akapatiwa 20,000 na school bus zikawachukua, hata hawakulala, hawakupumzika, na wakarudishwa nyumbani. So walifika around usiku ya jana saa 10, saa 11, wengine saa 12, depending on the distance where you came from. Because William Ruto anaamini everybody has a price. Ndio maana huyu jamaa wakati aliingia akaharibu uchumi such that sahii mwanasiasa akikuja akupatie 5,000 na umekaa 1 month, 6 months kama hujaiona 1000, unaanza kumwabudu. Wakenya, are we this type of people?
Who forget 4 years of pain, 4 years of suffering, 4 years of crying, 4 years of failed health, education, agricultural and transport system, because a Nandi who has destroyed our country can bribe you to forget your problems and challenges. There comes a moment in life of every nation when people must stop asking who is speaking and start asking whether what is being said is true. Wakenya, tukae chini na tufikirie, because a mother does not care which tribe is in power when she cannot afford food for her children. Ni ukweli ama si ukweli? A graduate does not ask about political slogans when another year passes without a job. A farmer does not harvest promises. Hata uchukue watu wangapi uwapeleke State House na uwalipe pesa. A small business owner cannot pay rent with speeches. A sick patient detained at Mama Lucy Hospital, Mbagathi Hospital, Kenyatta National Hospital cannot survive on President Ruto's press conferences. These things I'm mentioning are not statistics. They are our neighbors, they are our parents, they are our children, some of them are us. Wakenya wenzangu, for too long, we have been taught to defend leaders as if they are our family. As if, yani, God, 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 I'm running out of words. We argue online, we attend rallies because we've been paid to attend rally, we chant two term because we've been paid to chant two terms. You wear kofia za UDA na nguo za UDA, you wear party colors, yet at the end of the day we all return to the same empty pockets. Mungu wangu, nasikia kulia. Same expensive shopping. God have mercy on us. Same struggling hospitals. God. And the same uncertain future. The greatest act of patriotism, Wakenya wenzangu, is not defending politicians. It is defending Kenyans. It is defending Kenya. It is supporting one another. It is holding one another's hand. It is defending our country. Leadership is not about applause. It is about results. President William Ruto loves applause. Is this guy who is even forcing all the Nairobi member of parliament loyal and allied to him to bribe people from the grassroots level to attend his rally so that he can be seen to be having people who are supporting him. Sisi ni wajinga ama ni nyinyi inatufanya? Leadership is about results. If those entrusted with power have failed like the way William Ruto has failed all of us, you know, democracy gives us a powerful answer: the ballot. We are in the election year. We are less than 380 days to the general election. Will money push you, my father, grandfather, my mother, my sister, my brother, my friend, my neighbor, to forget the 4 years of suffering we've been through? Are we stupid? Join me in demanding for a free, fair, transparent, credible, and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people. Because William Ruto is ready for war. William Ruto, he just believes you people are very stupid, but he's not preparing for elections. Ruto is preparing for war. And if you, Ruto, is preparing for war, 47 counties, the people of Kenya are not ready to fight with Kalenjins. We will not fight Kalenjins. We will not fight Nandis. We will fight one man. And because you, William Ruto, said, if there is no Kenya for you, there is no Kenya for us, utatutairi, utatukata makende.
Na chupa za Tusker zenye zimevunjika. William Ruto, you want to plunge this country into chaos and anarchy. Na tushakuonea mbali sana because sisi si wajinga. Na William Ruto, mimi nataka kukukumbusha the church you burnt in Kiambaa, the people you killed in 2007, and the children who survived are now 19 years old and they are first time voters. They cannot repeat the same mistake. And we know you, William Ruto. You are the same William Ruto of 2007. Chukua chupa ya Tusker na ujitayarishe kutukata nayo makende. Hatukuogopi. All we want is a free and fair election. Ruto, maliza uende.